Leo tutazungumza hadithi ya mwanadamu ambaye yawezekana yeye ndiye mwanadamu pekee aliye juu ya sheria, tena sheria za mamlaka za duniani kote. Serikali zote za ulimwengu zimeshindwa kumdhibiti.
He had a Greek passport, he had Israeli, he had several passports.
He sometimes used one of his wife's last names.
Že prostě ta akce byla vyzrazená na tom a policii, takže ten Mogilevich nám ujel o 10 minut.
Semion Mogilevich. Huyu bwana, Umoja wa Mataifa ya Ulaya na taasisi za kijasusi za Marekani zimempachika jina Semion Mogilevich, wanamuita boss of bosses, yaani bosi wa mabosi, kwa hii sifa yake ya kutodhibitika. Huyu bwana Semion Mogilevich ana sifa ya kuwa na akili nyingi kwelikweli zilizopitiliza. Mara nyingi hizi mamlaka za kupambana na kudhibiti wahalifu wanapojaribu kutaka kumkamata huyu bwana ama kudhibiti njama zake, huwa inakuwa ngumu sana kwa sababu ya akili zake kuwa nyingi. Mara zote amekuwa akiwatangulia na kuwa mbele kuliko wao, kwa hivyo amekuwa hakamatiki kirahisi. Anajihusisha na biashara nyingi haramu. Huyu anahusika na biashara ya uuzaji wa silaha kinyume na sheria. Semion Mogilevich anahusishwa na contract murder, yaani biashara ya kupewa pesa ili auaue watu. Semion Mogilevich anahusishwa na biashara ya human traffic, ile biashara ya kuwateka watu na kuwauza. Tena anahusishwa pia zaidi na biashara ya ukahaba. Tena sio wa Ulaya tu, duniani kote anasambaza makahaba. Kila biashara iliyo chafu ndani yake anahusika. Anafanya biashara ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Tena katika nchi kubwa kama 4 za Ulaya, yeye ndio anashika namba 1 kwenye usambazaji wa madawa ya kulevya. Semion Mogilevich anahusishwa na ujambazi pia na shughuli za extortion, yaani uporaji wa kinguvu na mabavu. Inaonyesha kwa kila dalili yuko juu ya sheria za mamlaka zote. Ni nani huyu mtu? Yukoje? Nguvu yake inatoka wapi? Ana akili kubwa kiasi gani? Leo tutayajadili hayo.